Naam, mtazamaji, Gumosi Gupili, moja kwa moja nimeweza kuingia kwenye kaunti iite kaunti ya Machakos, na hata ukiangalia mazingira yenyewe yanakuambia tu mbashara ya kwamba kaunti yenyewe Machakos. Niite Majimbo Kibayasi, na ni shule ambayo iite chuo kikuu cha Kikatoliki cha Afrika Mashariki ambao umeweza kuingia Machakos kwa ajili ya masuala ya dini, na unapotazama mazingira yenyewe yanakuambia tu mawe hapo, mchanga mchanga, mazingira yanakuambia tu mambo mbashara jinsi yalivyo. Ni masuala ya kidini hapa na pale, tunaswali tukiomba Mwenyezi Mungu. Na mtazamaji, mambo ni mengi sana yatakayofanyika mahali hapa siku ya leo. Tumeweza kutembeza njia ya msalaba, vituo vyote 14 na mambo kama hayo. Waumini na Wakristo wameweza kumiminika mahali hapa kwa ajili ya mambo kama hayo na mengine. Bila shaka usije ukawa na wasiwasi, kwa sababu Kibayasi nitazidi kukupasha mbashara mambo yote ambayo yatakuwa yakizidi kutendeka mahali hapa. Asalamu alaykum. Swala ya kidini pale, recollection na mambo mengine mengi sana, na imekuwa ni wakati wa mankuli, wanafunzi wametoka kwenye mankuli, na mkabala wangu unapotazama mkono wangu huu wa kulia tuna watawa almaarufu masista, na bila shaka unaitwaje sister?
Naitwa Sister Angel.
Sister Angel.
Yeah.
Na mwenzako anaitwaje?
Naitwa Sister Bernadette.
Sister Bernadette. Majina maarufu sana na majina mazuri sana jinsi unavyowasikia. Na huenda ukazungumza kiufupi tu, umejisikiaje kuwa mahali hapa kwa hafla hii?
I'm very happy, very much excited to be here.
Mm.
Actually, it's my first time to be here.
Naam.
I was really longing to come over here to have that kind of an environment for prayer.
Mm.
So it has been really an awesome experience.
Mm-hmm. Wow. Na umejisikiaje mwenzake kwa kuwa mahali hapa, mahali pageni ambapo huenda hujawa hapa before, unajisikiaje?
Okay, I feel so happy because it is my first time, of which I was longing to come.
Mm.
I used to hear here, but it is my first time and I have the privilege to reach here. I have enjoyed my prayers.
Mm. Aha.
Yeah, I
Naam, mtazamaji, ndo hali ilivyo. Nitazidi kukupasha, sitachelewa kukupasha mpaka jinsi siku itakavyotimiza kwa masuala haya ya hapa Machakos. Hata ukiangalia jua ndo limechomoza kweli kweli. Ukiniangalia hata na chupa langu hapa siliachi, kwa sababu siku zote Mswahili anasema maji ndio uhai. Naam, mtazamaji, bila shaka bado tunazidi kung'amua utamu wa Machakos, na hapa nyuma yangu ama mkono wangu wa kushoto nina wanafunzi kutoka Catholic University of Eastern Africa, na ningependa kuzungumza na baadhi yao. Wengine wao ni viongozi wa YCS, watuambie wanaitwaje, walikuja kufanya nini na wamejifunza nini kutoka asubuhi hadi wakati huu. Na binti, unaitwaje?
Oh, my name is Doreen Muhana, a student in the Catholic University of Eastern Africa.
Doreen Mkwana. Na mnaitwaje da?
Kwa majina ni Sarah Njeri.
Serangeri wa huko. Unaitwaje bingwa?
Ya, mi naitwa Lucas Baraza Jambo, mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Katoliki cha Afrika Mashariki.
Mhm. Na nianze na wewe ya kwamba huenda ulikuja kufanya nini hapa Machakos?
Ya, leo ndio imekuwa siku yangu ya kwanza kufika katika eneo hili, na kile kikubwa ambacho kimenileta hapa, tumekuja maombi ya na mafunzo kadhaa kadhaa ya kanisa.
Mm. Naam. Mhm. Ah.
Na sasa vile nimefika hapa, nimejifunza mambo mengi sana ambayo hata singeweza kuyapata pahali popote kama sio hapa.
Naam. Mhm. Aha.
Pia maeneo haya pia ni mazuri sana.
Naam.
Ya, sasa nimejifunza mengi sana na naomba viongozi pia wakati mwingine angalau wapange ili wanafunzi wengine ambao wamebaki shuleni angalau waweze kukuja hapa na waweze kujionea yale mambo ambayo pia mimi nimejionea hapa.
Mhm. Mhm. Kweli? Mhm. Mhm. Naam, nakubaliana naye kwa sababu ukiyatazama mazingira yenyewe yanapendeza, hata kama kuna lijua hapa na pale, lakini yapendeza.
Yeah.
Wewe kiongozi wa YCS?
Mimi si kiongozi lakini mimi ni mshirika tu.
Aha. Aha.
Yeah.
Naam, nashukuru sana.
Asante.
Umejifunza nini dadangu? Tangu kuja asubuhi hadi wapi sasa?
Okay, honestly, I've learned a lot of things.
Mhm.
First of all, prayer is should be. Oh, I have learned a lot of things.
Mhm.
First of all, prayer should be my number one thing in my as a student and as a Christian.
Mhm. Mhm. Naam.
And Thank you for the Catholic University for organizing this, and that many, and of course I will go by what he has said that the leaders should organize that.
Wewe kiongozi katika YCS?
I know I'm not a leader.
Aha, wewe ni mshirika kama mimi. Na umejifunza nini dadangu?
Actually, I've learned a lot from this place, starting with the weather, the conditions. It's quite different from the place we are used to, and that's very good.
Naam.
And the prayers also. We've mingled with a lot of people. We've learned a lot through prayers, through the Christ, our Lord. As you know, our institution is based on Catholicism, and that was the best thing that we ever learned here. I'm very much humbled because I got this opportunity being a leader, leading one of the spiritual movements, goes by the name Yufra Young Franciscans. It was very good, the expenditure here. It was very nice. We really enjoyed everything, the prayers and everything. Like, everything was nice. We just appreciate the school for what they have done to us, giving us opportunity as spiritual movements, and urge the other students to join spiritual movements so that they can enjoy the opportunities we are having today. It was good.
Wow.
Yeah.
Kweli hata kutoka kwa mazungumzo yao unaona kweli yamekuwa ni mambo ya busara ambayo wamejifunza mahali hapa. Na nikitazama nyuma ninamwona dadangu hapa. Dada, hebu njoo, njoo mbele, njoo kidogo. Misa ilipokuwa ikiendelea nilimwona kweli ni mtumishi anatumika katika nyumba ya Bwana. Unaitwaje?
My name is Rachel Wamaka.
Nilikuona kweli misa ilipokuwa ikiendelea, ulikuwa mtumishi kweli kweli. Na huenda umejifunza nini kwenye hafla hii kuanzia asubuhi mpaka sasa? Umejifunza nini?
Yes, thank you for the opportunity. And yes, I'm an altar server serving in today's Mass, and I would say that I received a lot of blessings from the Holy Altar. And the main and most important thing that I learned was that we should prioritize our prayer matter.
Yes.
We should be consistent and persistent in what we pray and what we practice in terms of going
Napenda sana jinsi mabingwa hawa wanang'aa kweli kweli, waita wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Afrika Mashariki. Na mtazamaji, kibayasi mimi sina la kuongeza na sina la kuondoa. Nilikupa ahadi na kopo langu la maji, chupa langu la maji, ninafunga jamvi nikielekea zangu nyumbani. Uwe na jioni njema. Asalamu alaykum. Takamilika kama hatujazungumza na rais wa Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Afrika Mashariki, aweze kutuzungumza na sisi, aweze kutuambia hasa ni mambo gani ameweza kuyaona mahali hapa, ni vipi mambo yamekuwa mahali hapa. Naam rais, hujambo?
Sijambo Bwana Majimbo Mswahili.
Unaitwaje hasa?
Asante, asante kwa hii nafasi.
Aha.
Naitwa Henry Muchangi Muriuki.
Naam.
Mimi ni rais wa Chuo Kikuu cha Katoliki cha Afrika Mashariki na nimefurahi kuwa hapa siku ya leo.
Naam. Aha. Aha. Naam. Na huenda shughuli gani imekuwa hapa? Huenda mtazamaji wetu anataka kujua shughuli gani imekuwa kwa hapa.
Shughuli iliyokuwa hapa ni shughuli ya maombi. We usually spare some time as Catholic University of Eastern Africa to reflect and to pray together as students through our spiritual movements committee that usually organizes prayers.
Aha.
Kwa hivyo tumefurahi sana, tumekuja hapa, tumehubiriwa, tumepata muda wa kuungama, muda pia wa kuomba, na tunashukuru Mungu kwa hiyo nafasi, na that's a good move, and we are happy the Catholic University of Eastern Africa is taking steps in the right direction, nurturing students and indoctrinating the best values, the values of prayers, the values of honesty, and the values of goodness, and we are happy and we thank God for that.
Naam. Aha. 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 Naam. Aha. Aha. Naam. Aha. Aha. Na huenda mara yako ya kwanza ama ni mara yako ya pili kwa mahali hapa?
Kusema kweli, this has been my first time to visit the Divine Mercy Shrine in Machakos, and I'm happy.
Ehe. Naam.
It has been adventurous, na nimeshukuru Mungu pia kwa nafasi ya uongozi katika Chuo Kikuu cha Katoliki, na tunaendelea pia kuombea mambo mengi ambayo sisi tunapanga kufanya katika huu muhula ambao tunausoma
Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Naam. Na umejisikiaje mazingira, mandhari?
hivi sasa.
Wewe umejisikiaje wewe mwenyewe kama rais? Aha.
Mazingira yapo shwari. Nafurahi tu.
Aha.
Yeah, it's cool.
Naam.
And we are happy because at least we have changed the environment. The academia normalcy, we have broken it. And it has been good sparing time for God and being in the presence of God. Yeah, it is cool and we thank God for that.
Naam, nimeshukuru sana. Uwe na wakati mwema, Bwana Rais.
Asante sana, Mswahili.
Naam, msikilizaji, ndo hali imekuwa tangu asubuhi, muda umesonga, tumejifunza mengi, masuala ya dini hapa na pale. Watu wamejifunza mambo mengi sana tangia asubuhi hadi sasa, na mimi sina budi kuweza kukunja jamvi nikwambia vipi ya kwamba ukaweze kuwa karibu na Mwenyezi ukitaka mambo yote yaende sawa katika maisha yako. Kibayasi sina la kuongeza na sina la kuondoa. Asalamu alaikum. Uwe takamilika kama hatujazungumza na rais wa Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Afrika Mashariki aweze kutuzungumza na sisi, aweze kutuambia hasa ni mambo gani ameweza kuyaona mahali hapa, ni vipi mambo yamekuwa mahali hapa. Naam, rais, hujambo?
Jambo, Bwana Majimbo Mswahili.
Unaitwaje hasa?
Asante, asante kwa hii nafasi.
Aha.
Naitwa Henry Muchangi Muriuki.
Naam.
Mimi ni rais wa Chuo Kikuu cha Katoliki cha Afrika Mashariki na nimefurahi kuwa hapa siku ya leo.
Naam. Naam. Na huenda shughuli gani imekuwa hapa? Huenda mtazamaji wetu anataka kujua shughuli gani imekuwa kwa hapa.
Shughuli iliyokuwa hapa ni shughuli ya maombi. We usually spare some time as Catholic University of Eastern Africa to reflect and to pray together as students through our spiritual movements committee that usually organizes prayers. Kwa hivyo tumefurahi sana, tumekuja hapa, tumehubiriwa, tumepata muda wa kuungama, muda pia wa kuomba, na tunashukuru Mungu kwa hiyo nafasi.
Naam. Naam.
Na that's a good move and we are happy for Catholic University of Eastern Africa is taking steps in the right direction, nurturing students and indoctrinating the best values, the values of prayers, the values of honesty, and the values of goodness.
Naam.
And we are happy and we thank God for that.
Naam, na huenda mara yako ya kwanza.
You're like a circle that floats around me, keeping me safe and sound. And when I fall, you've tied a rope to me.